Jamani, tunataka kujibu maswali sensitive, yani unless wewe hapa unataka kufanya biashara ya mchele. Kama unataka kufanya biashara inaitwa kilimo, unataka kulima, yani ukinisikiliza vizuri hapa utakuwa umetisha sana, kwa sababu ni eneo muhimu sana tunalotaka kuongelea hapa. Nimewambia mara kadhaa, ili mkulima wa mpunga alime na apate mazao ni lazima awe na maji ya uhakika.
Sawa.
Na maji ya uhakika yanayofanya vitu viwili, yanayoweza kuingia shambani na yanayoweza kutoka shambani. So anytime unalima shamba, vitu viwili ufocus navyo ni je, shamba hilo linayo sosi ya uhakika ya kuingiza maji na je, linayo sosi ya uhakika ya kutoa maji. Hivyo vitu viwili muhimu sana. Sasa nikawaambia pale kuna watu walikuwa nauliza swali hili, ndio maana nimetamani tuje hapa tuweze kuona. So you can imagine huu mfereji mnaoona hapa ndio unaotumika kuingiza maji kwenye haya mashamba ambayo yametuzunguka hapa, na huu mfereji ni umeendelea, mnaweza muangalie ulivyoenda. Kwa hiyo mpaka kule mwisho hivyo hivyo, na ukirudi huku kutokea kule mwanzo kabisa ni huko hivi, na una maji kwenye kiwango hiki. So nini kinatokea mnapoanza msimu? Mnapoanza msimu, ili shamba linalimwa kwa mara ya kwanza likiwa halina maji, tunaita kukatua, linakuwa halina maji, si ndio? So likikatuliwa kwa mara ya kwanza likiwa halina maji, hatua itakayofuatia tumesema ni hatua ya kuja kuvuruga ambayo inahitaji maji. Kwa hiyo hii milango ipo kwenye kila shamba. Mlango kama huu unaitwa mlango wa maingizio, sawa sawa? Na wakati wa kupanda haya mashamba yanapandwa kwa awamu. Yaani kama sasa hivi tunapanda hapa, maana yake pale tulipopita pale mnapoona wale watu wako, mnaona kuna ule mlango mkubwa pale. Kazi ya ule mlango ni kufunga na kufungua wakati hao watu wana uhitaji wa maji. So kama hapa tunahitaji maji, pale walipo wale madogo pale kuna mlango ambao unapanda na kushuka. So akifunga pale anatengeneza uvimbe wa maji. Kwa hiyo maji yanajaa. Yakijaa maji yana approach kwenye mlango wako wa kukuingizia shambani. So mimi nikitaka kuingiza maji shambani hapa, ikiwa ni zamu yangu hapa kuingiza maji, kwa hiyo tukio linalofanyika hapa ni hili hapa. Umeona hapa eh? Kuna haka. Umeona haka kadude haka? Haka. Si unaona ishoi hii? Kwa hiyo hapa mwanangu nikiinua juu ili hapa nilipige shughuli hiyo hapa. Sasa sitaki kuharibu biashara ya watu huko, watu wamefunga hawataki maji yaingie. Kwa hiyo ukiinua tu hii shughuli yote ndani saizi, yani ukisema hivi mimi nataka hapa pale level maji, tukiinua hivi hata wewe uhitaji hiyo kuambiwa na mtu ambaye ana experience. Ukiangalia maji hivi akiingia hapa ni dakika ngapi? Si hatakuwa ameshaenea. So ndiyo kanuni ya shamba la mpunga, ni lazima uwe na mlango proper ambao ukisema maji ndani ndani huyataki, unashusha mlango kama hivi, hayapiti. Then maji yakishaingia ndani, si tunakuwaga hatuyataki, inabidi yatoke. Kwa hiyo haya mashamba yalivyo, ukiangalia pale unaona pameandikwa A B. Kwa hiyo upande huu ni A, upande huu ni B. Kwa hiyo kama shamba lako ukiwa umepewa, lazima ujue shamba lako liko upande gani, A au B. Kwa sababu haya mashamba ukiangalia kwa muonekano karibu yote yanafanana muonekano, si ndio? So utajua kila shamba hapa lina namba na kila kimlango kina namba ya plot. Unaona hii? Hii. Kwa hiyo hii ni namba ya plot lako. Kwanza huku ni B. Kwa hiyo huu ni mlango wa kuingizia maji B yenye namba hii hapa. Kwa hiyo ukipewa shamba, wakisema shamba lako tulilokupa ni B 100 sijui 57, unajua ndio hili na mlango wangu wa kupalilia. Papaliliwe vizuri, utapata mazao kumzidi mwekezaji ambaye mmefanya naye share. Sijui umenielewa? Kwa sababu ingekuwa ni hasara, nani angekubali kufanya hiyo biashara? Hamna mtu angekubali. Kwa hiyo ni vitu vichache ambavyo kuna watu wanatuaminisha wakati hatujaja shambani, kitu ambacho sio. Ndio maana mimi wakati wote watu wanavyosema, Masanja, si utuite utafute tu ukumbi Dar es Salaam, utuite utusimulie kuhusu shamba tuamue kulima. Unaambia nikija da naongea kutoka nini kwenye projector? Yaani tuweke projector. Sasa hapa ndio hivi. Sasa projector ukitaka kwenda kufungua pale ningewaonyeshaje? So wanangu, angalau mmeelewa kwenye ile issue inahusisha maji, si ndio? Kwamba maji yanaingiaje shambani na uhakika wa maji ukoje. Kuna mtu aliuliza source ya hayo maji ni ya uhakika kiasi gani. So you can imagine hao watu wameshayatoa maji hawayataki, na hapa yako hapa yanawasubiri, si ndio? Maanake maji ni uhakika na yaliingizwa humu wakati wamemaliza kukatua.
Na wakayatoa, ndio maana unaona saizi pamekuwa hivi. Kwa hiyo uhakika wa hili shamba kutoka upo. Mmewahi kuona watu wanaolima mpunga maeneo kama ya Morogoro, sio? Morogoro watu wanalima mpunga, lakini Morogoro ukiwa na eneo kama hili, ili ulime eneo lenye ukubwa huu, humu ndani ni lazima ukate viboksi zaidi ya 200. Yaani tuchumba chumba tutakuwa kibao. Na kuna watu wanafikirigi kule tule tuchumba chumba ni fashion ya kilimo cha mpunga. Kuna watu wanafikirigi hiyo, wasema shamba gani halina vile vidude katikati, kwa sababu mostly tunaonaga mashamba yana vibox katikati na tunafikiri ndivyo mpunga unataka. Kazi ya vile vibox, anytime ukiona shamba lina vibox, kazi yake vibox hivyo ni kukusaidia kubalance maji. Ndio aim ya vibox, yaani kwamba nikitaka maji ya enea hapa nitafanyaje na hili shamba lina mwinuko, nitaweka tuta pale nilikunje hapa ili nikiingiza maji yawe yanaishi hapo na hapo hivyo hivyo na hapo. Sasa haya mashamba yamepigwa level ya vipimo, kwamba hapa mashamba yamepimwa kwamba liko sawa, na unaona hapa kama pana kidau hichi hivi vibonde, unajiuliza vinatoka wapi? Wakati wa zoezi la kuvuruga nimeonyesha trekta ambayo iko ina ile jembe, si ndio? Wakati mwingine wakati wa uvurugaji yule anayeendesha trekta anaweza operator akashusha jembe sana likasukuma udongo. Kwa hiyo pale paliposukuma panatengeneza kabonde hivyo kidogo, lakini uhalisia uliopaswa kuwa hapa ni hamna maji yanatuama hivi wakati uyataki yatuame shambani, na hiyo ndio challenge kubwa inayowakosti watu kwenye kilimo cha mpunga maeneo mengi. Mkipita mkiona vichumba chumba, hiyo iwage ishara ya kujiongeza kwamba hawa wana shida ya maji. Kwa hiyo ukitaka kulima, chungulia hilo shamba. Eka 15 hapa, eka 15 unaweza ukaipiga eka 15 yote bila kichumba katikati, au ukapiga kimoja tu katikati, kwa sababu ya mipango yako ya kubalance maji. Pengine unataka kuanze huku tu kabla ya kule, lakini sio challenge ya kitu kinaitwa maji. Kwa hiyo wanangu, mkitaka kupata matokeo kwenye mpunga zingatieni hicho. Na ukiona kwenye yale mashamba ambayo yana vijaruba hivyo vidogo vidogo vingi, ndio unasikia watu wameenda kwa mganga wa kienyeji ili wapate matokeo, wanaenda kuloga. Haina kuloga, ni maji. Uhakika issue ya maji, yaani uvuni hamna maji, mpunga simple. So pakiwa hivi wanangu, huyo mchawi unatafuta tu achukue kuku, achukue mbuzi yako, achukue hela hapo. Mganga wa kienyeji wa nini? Umepanda vizuri, umeweka mbolea yako vizuri, umelinda ndege ya wajaji, si ndio? Kwa hiyo mimi ningewashauri kama mtaka kulima mpunga, hili ndio eneo ambalo hauta stressika. Kwa hiyo ni wewe kufanya maamuzi. Baada ya kutoka hapa, tutakuwa na wasaa wa kujadili jioni, yako maswali mko nayo. Uzuri wake tutapita sasa hivi tunavyotoka kwenye ofisi zao, ofisi zao ziko pale. Najua wapo ofisini, lakini ni watu tunaheshimiana nao. Nitaongea nao, nitawalink na tutaweka namba zao kwenye group, ili ukiwiwa kulima ujue hata hatua ya mwanzo inakuwaje, na nitashare na nyinyi procedure zote zinazofanyika kuanzia mwanzo, si ndio? Lakini niliwaambia mambo machache pia. Ukitaka kulima ni lazima uwe na mwangalizi wa hilo shamba, na tumeona pale hata kwenye mbegu nimeonyesha yule mjamaa alikuwa amesimama pale, najua wengine walikuwa mbali hata kusikia hayo maelezo. Kwenye mbegu pale kunakuwa na mtu amesimama hivi, ukimwona ni kama hana kazi ya kufanya, kazi yake ni kusimamia ung'oaji wa mbegu. Hawa vijana wanaoajiliwa kuja kupanda, kazi yao ni kung'oa mbegu wakamalize mlaba, sio kuprotect mbegu, sio ang'oe kwa ustaarabu, sio hiyo sio kazi yake. So yeye anaweza ang'oe hapa, ang'oe pale, ang'oe pale, imejali mfuko mwendo, lakini lazima uwe na mtu asema maliza hapa, hiyo mmeruka, rudia, naye analipwa, si ndio? Sasa ukileta ubaili hapo kwenye mbegu, jamani, tumieni tu akili ya uzoefu na nini, utasikia mbegu haijatosha, shamba limebaki, so unaenda kununua mbegu kwa gharama nyingine. Then kule unakopanda sasa, huku kwa mfano ilivyo mtindo huku, wale umeona tumepita pale kuna wapandaji, si ndio? Kila shamba unaloona kuna wapandaji, kuna mtu anaitwa dalali. Yaani wale watu wale wana mtu wao wanaoongea lugha nayo moja. So mimi hapa nikitaka kupanda napiga story na dalali mkuu. Tena bahati nzuri bro yuko hapa. Huyo njoo bro. Unaongea na mtu kama huyo. Kwa hiyo wewe ukiwa mkulima hapa kichwa kitakuuma bure kudili na wale raia wengi vile. Fikiria unataka kupanda eka 15 atipa. Utaweza kuelewana na huyo mtu mmoja mmoja? Utaweza kukoma hiyo? Utaweza. So unaongea na huyu bro, yeye anao watu, ana timu ya watu. Kwa hiyo ukimkabidhi huyu heka 5, umwambie bro, nataka kesho tupande heka 5, zinapandwa heka 5. Hapa kuna watu, kwanza hapa kuna eneo linaitwa Ubungo. Si unaona Ubungo palivyo na watu wengi? So kuna eneo hapa linaitwa Ubungo. Ukienda Ubungo asubuhi ile saa 12 hamuonani raia walivyojaa. So you can imagine hili mbuga lote hili lina watu wanaendelea na kupanda. Kwa hiyo ukimkuta bro hapa usione kama na kifriji hichi ni hela ya kupandia. Sijui unaelewa. Hii ni hela ya kupandia. So unaongea naye Yeye anachofanya kwanza, anatengeneza vipimo vyake kwenye hii plot ambapo yeye anajua kabisa ni vipimo vingapi na anakupa budget ya hiyo kazi. Kwa hiyo kabla hata kazi ifanyike, huyu anakupa hesabu yako kujua kabisa hiyo plot utapanda kwa shilingi ngapi. Kwa hiyo wewe ni kiasi cha umejipanga kwenye hela zako, huyu bwana yuko. Mwishoni kama hapo ukija uone pamelipuliwa kwenye issue ya kupanda, wala uumizani kichwa nao. Si inabidi mwanangu achukue hela. Yaani akimaliza ya kuwalipa watu, alafu kuna mzigo wake wa dalali. Sasa kwenye huo mzigo ndio tunakagua kwanza kwamba mwanangu, kwenye mzigo wako hapa pameruka, sasa tafuta mtu arudie au mimi nimweke mtu kwenye ule mzigo wako. Lakini mwamba amekuwepo kwenye hii kazi miaka mingi, ana uzoefu wa kutosha, si ndio bro?
Sana.
Kwa hiyo wanangu hapo wakija kulima, hiyo changamoto hamna, si ndio?
Ah, ipo kabisa hiyo.
Sawa,
Ah, namba ipo.
imeisha hiyo, nitaiweka kwenye group. So namba ya dalali nitaiweka hapo. Kuna mwanangu mwingine hapa sijawatambulisha, Evaristo yuko wapi? Yuko hapa. Huyu mwamba huyu ukimuona, si unaona hivi ni mfupi kimo tu, lakini vitu vyake, yani kuonyesha ploti zake anazolima anazo za kutosha, lakini ana matrekta ambayo yanafanya kazi humu kwenye maploti, yuko sawa, si unaelewa? Na kampuni yake ili hii chata ni kampuni yake inaitwa Hata Bibi Alikuwa Binti, Don't Sleep, si umeelewa? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ukiwa binti usilale, kwa sababu kuna ubibi unakuja mbele. Na huko mgongoni kuna chata inaonekana. Umeona? Kwa hiyo najaribu kusema nini? Najaribu kusema hautapata shida once umeamua kulima, kwa sababu unayo company ya kutosha. Naye bro huyu hapa, sogea brother Luka, yuko mmemwonaona huyu bro kwenye maclip kibao, si ndio? Yani bro wangu hapa, wewe ukiwa una swali lolote linahusiana na mambo ya shamba, hamna majibu yatakosekana. Na hao wanangu ambao nakutajia wanangu wale genuine ambao akikuzingua unaniambia na naweza kudili naye, si ndio? Yani mimi ningesikitika sana kama mwanangu utakuja hapa unataka kulima, alafu katika watu hao wanaokuambia uje sema nilimwambia akanikubalia juu ya jambo hili, akasema alafu tutashangaa hapokei simu. Hilo jambo liko ndani ya uwezo kabisa, si ndio jamani? Kwa hiyo nitaweka namba zao kwenye group ili likiweko jambo la kuwauliza, mnawauliza, tuna share ili hicho unachokiwaza kichwani usistressike. Ndio sababu umechukua hatua ya kuja hapa. So hili shamba linaitwa Kapunga. Tumesema kesho tuna shughuli kwenye shamba lingine linaitwa Mbarali ambalo liko kule, tunaingilia Igawa. So tukimalizana na hapa tutapita pale kuangalia hizo ofisi zao, then tutarudi hivi kupata msosi, alafu tunaingia kwenye gari tunarudi lami tena kwenda kwenye ile shamba lingine ili asubuhi iwe rahisi kuamkia kuingia kwenye hilo shamba lingine, si ndio jamani? Sasa kwenye haya ambayo tumeyashare hapa kabla tujaenda kule, inawezekana hadi tuende kwenye gari, hadi tuende kule, kuna mtu ana kitu kinamkeleketa ndani hajaelewa elewa. So tukimaliza hicho kukijadili hapa, kama kuna mtu ana kiswali alikuwa anatamani tukifafanue ili vile vitu vinavyojipanga kichwani vikae sawa sawa. Tulizungumzie hilo.
Shika mwenye swali.
Sasa akae hapa. Alafu ni gejo. Mgeto atakishika hivyo wakati anauliza swali ili na hilo linaingia vizuri. Wewe kishike tu hivyo, kinachukua sauti ya unachouliza.
Sasa brother,
Yeah.
asilimia kubwa sisi mahesabu yetu huwa ni kujumlisha,
Ndio.
hatunaga kutoa.
Ni kweli.
Hivi dude lote kama hili hapa unatoa gunia ngapi?
Sawa. Hilo swali la kwanza. Mwingine ana swali?
Ni hilo tu.
Mwingine mwenye swali huyo.
Mimi swali langu mkuu lilikuwa ni kwa upande wa ulindaji wa ndege.
Yeah.
Kwa plot kama hii ni kubwa sana. Na kwa upande wa kulinda ndege, kuzuia ndege wasile kwenye ile process ambayo tueleza kwamba ni ya ile mpunga ukiwa mchanga kabla kukomaa.
Ndio. Ndio.
Unawezaje kudhibiti ndege kwa nani kesi kubwa kama hii hapa?
Alright. So hilo linajibika hapa. Bro, hilo unaona kama nimeliacha. Hilo tukikaa jioni kule nilisema maswali yote yenye details tukikaa yani tutaweza kuyachambua vizuri. Kwa hiyo nime note down, tutalijibu kule la details. La kuhusu ndege bro, yani hamna muujiza. Ndege zinalindwa. Umeelewa?
Ndio.
Kama ambavyo unaona ni challenge kwenye kulinda ndege, ni challenge pia kwenye kupanda. Kuna mtu anasema eka 15 unapandaje hivi kwa mkono? Na nyinyi mmekuwa mashuhuda, mmeona inawezekana. Hapa ndege inalindwa vizuri. Na hivyo ndio vipengele sensitive ambavyo Kwa mfano unapiga hesabu ili lote lako, hata ukija wakati wa ndege unajua kabisa nikikaa hapa niseme "Ah!" zinainuka hapa zinatua pale, so what next?
Kweli.
Pale pia aweko mtu
katikati pale.
So as much as we can tuongeze namba ya watu ili ndege wasitutie hasara, kwa sababu kwanza ni muda mfupi, na ukiweka watu hawatui, kwa sababu ndege wataogopa mtu. Lakini ukienda kwenye mashamba mengine unaona kuna mtu amechora kama lisanamu hivi, ameweka linguo nguo dude limekaa hivi ili kutisha ndege. Sasa huku sisi ni ndege genius, yani haziogopi sanamu, yani zinatua kwanza, zinatua kwenye hilo sanamu ili zitue kwenye mpunga. Kwa hiyo ni lazima wawe watu, na wakati wa ndege, si unaona hivi kulivyotulia? Sio msimu wa ndege, yani wakati wa ndege hapa, kwani una haja hata kuuliza kama kuna watu? Unasikia "Ah!" na kule kila mtu anapiga kelele na ni kundi. Ukiacha ndio shughuli imeachiwa hapo. Na ndege sio za, unajua kuna mtu anaweza akapiga sasa, hizo ndege itakuwa labda ni za kuzitafuta, yani unaziona, yani kundi ile liko hilo linataka kutoka kwa litainuka. Sasa kuna wale ambao yani wewe kelele wewe utatafuta cha kupigia, lakini muhimu ndege wajue pana watu hapa wanapiga. Kwa hiyo unalidumu, unapiga kelele vyovyote vile. Ni maelewano tu, ni maelewano tu. Anything when it comes to details ni maelewano. Wewe kwa mfano wakati wa ndege kama hivi, wakati wa kupanda kuna sehemu mtu atakupandia 10,000, kuna sehemu kijaruba hicho cho 15,000, kuna 12,000, 11,000. Ni maelewano kulingana na wakati husika. Kwa mfano inawezekana wakati wa kulinda ndege hapa au wengine wote wakawa bado, sijui wewe uko peke yako. Kwa hiyo hata unatoa kazi huku unajisikia kwamba ndege zenyewe kwanza sio nyingi, sijui nini, kwa hiyo bei itakuwa chini. Pakichachaluka hapa na utujui kama msimu huu zitaongezeka au hazitaongezeka. So the more mahitaji ni makubwa na madogo ndio wanakaza sana, lakini all in all hivyo vitu haviwezi kukufanya useme yani sikupata faida. Kwa sababu ni vitu vya kawaida mno.
Kijaruba kina ukubwa gani? Kama walivyokuwa hapa. Kijaruba kile walivyokuwa wanapanda, waga kina ukubwa gani?
20, kwa mfano hivyo tunapima 20 kwa 20.